Ifike kipindi apatikane mtu au watu wa kuisemea nchi yetu. I'm not into politics, neither nor dealing with it, but it's all about having peace in a place whereby tumezaliwa, tumekuwa hapa. I don't want to talk about October tarehe 29, imeongelewa sana and it was really bad, must admit, but let's just be real. All right? Bongozozo, why you're not talking about operation of speech in the UK? Wale diaspora wote mnaopenda nchi yetu na uzalendo, mni DM to anytime, mimi I'll talk about it. Ili tu deal nao akina Bongozozo, akina Nuruvazi, tuongee nao kwa facts, sio matusi, sio kugombana, kuelekezana kwamba nyinyi mnaishi huko, lakini when things happen tunawaathirika ni sisi tuliokuwepo humo ndani. Mnakaa huko, si maandamano this, maandamano that. Wewe mbona uandamani huko uliko? Mbona uandamani? Mnalipwa sijui, I don't know what this is, but this is strange. Like sehemu uliokulia, ulipozaliwa, ulipokulia, your family is here. Mnataka tu mabala mabala yatokee, and then mna praise sehemu ambazo sio kwenu, sehemu ambayo kuna maubaguzi, kuna nini, kuna nini. I'm going to just post this video kwenye video ya pili, tumuone Bongozozo ambaye all time ni Tanzania this, Tanzania that. I know umeumia hujapewa uraia da, and I'm glad the government haijakupa uraia. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni kirusi sana katika hii nchi yetu. Huna content in Tanzania, wewe sio Mtanzania, una nchi yako iongelee. Haijalishi umezaa na Mtanzania, sio haituhusu. Si wenyewe hapo natuona tumechanganyika changanyika. Mfano mimi I'm half Zulu na naishi Tanzania, nimekulia Tanzania, nimezaliwa Tanzania. I'm a proud Tanzania. Sasa iwe hivi, sikiza nikwambie, utuache na nchi yetu. Unapozungumzia freedom of speech, unapozungumzia this and that, the politics here and there, refer as not only in Tanzania, ongelea hata nchi nyingine. Sawa, kuwa na uwiano wa vitu, sitaki sifa kwa sababu I think this is the only thing that makes you relevant. You talking about Tanzania this, Mama Samia that. She is not your president, she is our lovely president. Leave her alone. We na wenzio huko mmekaa ni adabu hamna, nyoko nyoko nyoko, mnapanga na tarehe sijui tarehe 7 sijui mwezi wa saba. Ole wenu, situletee upumbavu wenu. Some of us tuna biashara za kufanya, tuna maisha na wanasiasa wengine wanaotaka vyeo, wanaotaka sijui ndio wanataka sijui kuendesha nchi sijui hao hao wakina Godbless Lema na kina wengine. Tunawaombeni, hatutaki mambo yenu. Tuko kwenye amani sasa hivi, we are in a place whereby tunaendelea na shughuli zetu. Nyinyi mnakaga pembeni huko, wanaumia na watu wengine. Jamani, hapana, mimi ni mzalendo tu, sina chama, sijui kulipwa na CCM, sijui kupewa senti, but I love my country very proud, na nitasimama na nitaongea like this. Na hii tabia ya kusema oh, fanya vipindi vya mapenzi, mi ni mwandishi wa habari, tena mimi ni professional journalist na fit popote, naweza kuongelea sports, politics, relationship is just part of life. This is something that we're living with 24/7 a day. But kuwa mzalendo kwa nchi yangu na kusimamia nchi, kusema kwamba hapana, this is a big no, something that I'm going to do. Na nyinyi Gen Z what? Mmeona what is really happening in South Africa? Terrible. Mmeona Marekani, Iran, sijui wapi, sijui whatever is really happening in the world right now is so scary. It's more like the world is coming to an end. Sasa I don't know why it's so easy for you to mkuwa brainwashed, sijui na watu kama kina Mange, sijui mavi mavi gani huko. Wao wana benefit, wao wana benefit nini? Kwani nyinyi hamuoni raha? Ama juzi mmeungana, mmeenda kushangilia mpira, taifa lina umoja, amani, upendo, tumerelax, hatuna baya, tunaishi kwa raha zetu. So Bongozozo, acha kuongelea nchi ambayo haikuhusu. Wewe sio Mtanzania, umeishi hapa, umepokelewa, umekaa vizuri tu. Mbona kina Christian Bella hawajawahi kununa, walinyimwa uraia mpaka wakaja wakaupata. Kaa kwa kutulia bro, usituletee ushamba wako. Na nyinyi madiaspora wengine kichefuchefu, msituletee mambo ya kipumbavu. Umeona, tuko kwenye sehemu yenye amani, hatutaki mambo yenu na tutaongea. Mimi nitaongea na siogopi chochote. Shauri zenu hapa sasa hivi ni facts juu ya facts.
Mnatumana huko sijui kutukana hivi, mimi mshamba kupokea matusi.
Huyo msenge acha kabisa kuniongelea madamu kumara mamako. Namuongelea Samia mara ya mchafu, muuaji, mtekaji, huyo mara kunuka ndio namuongelea. Sijakwambia wewe ni mtekaji, lakini wewe ndio unayefuatilia watu. Unajua huyu yuko wapi, anaenda kutekwa. Unawachomea watu wanaenda wanatekwa. Ambao wanasema serikali vibaya, mko pamoja nao, unajifanya unauliza maswali, akiongea serikali vibaya unachomea. Na unakuwa unapeleleza, unajua kabisa mpaka yuko sehemu gani, wao wanaenda kumbamaza. Ndio kazi yako sasa hivi. Na milioni 50 ulipwa mara ya kwanza, lakini sasa unalipwa hela kila mwezi na Chalamila anapewa, na hiyo pesa inatoka kwa Abduli. Una swaga sasa hivi, una nyimbo msenge baridi wewe. Malaya mamako anayekutoa mkunduni na kumani. Malaya ni huyo malaya yako mbovu unayemtomba na kufila kaza hivyo vichoko. Koma koma koma. Uharibu umekushinda, ulianza ulokole ukakushinda, ukaongea nini ukakushinda, ukaingia usenge umefirwa, hujapata chochote umetoka, umeongea wanaharakati umetoka. Sasa hivi umelipwa milioni 50 kukuzoa, umechukuliwa huko huko kwao. Kwa hiyo fuka kaburi lako la mdomo mandamu kumamako. Na usizungushe maneno. Wewe unaniambia mimi mtekaji, nimekwambia wewe mtekaji, nimekwambia wewe unawachomea watu wanaenda wanatekwa. Hakuna asiyemjua kama huyo nani ni muuaji. Huyo Mafele. Unalijua ndio ulikuwa unaongea sana. Lakini ulipoona umeanza ulokole, umefungua kanisa la kichoko likashindikana, ukaingia kwenye vitu gani ikashindikana, ualimu umekushinda, umeingia wanaharakati umekushinda wewe, tapatapa mbwa maji wewe, tapatapa kunyoko wewe kumamako. Leo karibu milioni 50 ulivyotoka Mbeya umefungwa fungwa, baadaye ukakuita njoo ufanye kazi kwa hiyo na wakina nani Mafele hapo. Siku umekuja dasu ujalala wewe kwa nani, kwa nyumba ya nani? Ya Sumai, ujalala naye chumba kimoja msenge wewe. Ukarudi Mbeya kumwambia mwanamke wako kwamba bwana, nimepewa pesa mimi, nimepewa kazi. Kwa hiyo mambo ya wanaharakati inabidi nijue jinsi ya kugeuza, jinsi ya kuongea, kuwafanya wanani wa Tanganyika kuwapumbaza waendelee kuwa kwenye peji yangu bla bla bla, lakini mimi nitakuwa nawasoleka watu wakitaka mtu fulani nampeleleza mpaka anakokaa. Mimi nawaambia kazi yao wao watakuwa wanaenda kumteka. Wewe sio kazi yako ulionao sasa hivi. Watu wengi baadhi wanatekwa kwa ajili yako. Unawachomea, ndio kazi yako. Na kazi yako ni kuongea mitandaoni uongo uongo bla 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 bla, kuwapumbaza watu washinde kwenye peji yako ya kipumbavu ambayo haina chochote. Msenge wewe mwandamo kumara mama yako. Nikome kama ulivyokoma kuma ya mama yako wakati anakuzaa, na huwezi kurudi tena kumkojolea kwa mamako. Na unikome kama unavyomtoba na kufila huyo mke wako mchafu aliyezaa watoto wako mahanisi. Msenge wewe. Namuongelea Samia Suluhu Hassan ambaye ni muuaji, malaya mbovu anayetomwa na kufilwa na kina Kikwete na kina Pomakonda na kina Mwigulu. Umeshanielewa? Huyo huyo Abdul anamtoba mamake na kumfila. Wewe umeshaingia kwenye mfumo, tupishie huko msenge wewe. Usitake kupitia na upepo wangu, pita huko kushoto. Ilo jina la malaya hujaanza kuita wanawake malaya leo. Unaita wengi sana malaya, lakini mashino kwamba malaya ni yule mtoba na kumfila ambao nakaa chumbani umoko mamako. Na wao watoto wako machoko malaya bovu isagaji kuma mamako msenge wewe. Malaya ni mamako kata anafilana na babaka kukuzaa wewe hanisi. Msenge usiyekuwa na akili, uharibu umekushinda. Ukainga wanaharakati umekushinda, ukafungua soko nani kanisa la Kiboya limekushinda. Sasa hivi umeingia kwa kuwachomea watu ili watekwe, ili unalipwa visenti vyako hivyo 30,000 kwa mwezi. Kumara mamako kwenda huko. Yaani 30,000, 10, 20, 30 kwa kila mwezi unalipwa kwa sababu ya kuwachomea watu wakatekwe. Msenge wewe. Kafie mbele ya safari mbwa wewe kabisa. Viongozi wa Chadema, kama mnaweza, kila mtu anunue maiki zake, maji mkienda kwenye mikutano maji yake beba kwenye suruali au kibegi chako cha mgongoni kidogo cha kubeba. Kama una chakula chako kidogo beba kwenye begi lako. Msikubali sasa hivi kutumika maiki zozote zile. Sasa hivi wamekuja na poison power, ndio wanavyojiita wao. Hao wakina Sumai, wakina Abduli, wakina Mafele. Wameona kwamba kuteka watu sasa hivi kunajulikana sana, wameshajulikana sana. Sasa wakija na poison power ndio wamalize watu kiivo. Ngojeni niwaambieni akina Sumai, mnaingia choo kisichoingilika. Yaani mkose kumaliza watu wenu ambao kwa upande wenu, mje kumaliza watu wa huku jamani. Kitajulikana ni nani? Na hata mkifanya hivyo itajulikana tu. Yaani hata mfanye nini nyewe kabisa sasa hivi hamna sehemu ya kushika.
Na kwa nini mnapenda kuua watu? Kesho tarehe 3 Kilwa, Kilwa, Kilwa watajaa tisi kama wote. Wameshaanza kusafiri toka jana leo Kilwa kwa ajili ya kwenda Kilwa. Kwa hiyo kwenye mkutano wenu watajaa kama wote. Na sasa hivi pia kwenye interview zozote hawa watu wenye vyombo vya habari watakuwa wanajaza sana vitu vya namna hii. Zile maiki wakopa za kuweka hapa, wakopa za kuwaongelea, mbebe maiki zenu hata kwenye viti mkikaribishwa, mwe mnakataa, muangalie ni position zenu za kukaa. Hasa hivi wamekwambia kabisa hatuna jinsi ya kuweza kuwa kwa muda wa Chadema. Kwa muda wa Chadema ni kuwaua tu kutumia poison. Magari yenu sehemu liko parking, weka mlinzi wako wa kutosha pale ambaye unajua kabisa huyu ni ndugu yangu hawezi kunisaliti kabisa. Hata pewe nini, hata wamfuate mpe kiasi gani. Kwa hiyo fanyeni hivyo ndugu zanguni. Gari mtakuwa mnaacha sehemu za kujaza zinapulizwa sumu, mkiingia mle mmebamazwa tayari. Kwa hiyo naombeni muwe makini mno sana. Hiyo ndio plani yao sasa hivi. Na kesho usalama wa taifa utajaa kama wote. Usalama wa taifa utajaa wote Kilwa. Kilwa, Kilwa, Kilwa. Tafadhali sana mlijue hilo. Kwa hiyo muwe makini mno mno mno. Mambo sasa hivi yamekuwa ni balaa sana. Mambo yamezidi mno. Umeona mambo yamezidi sana. Ndugu zanguni, hawa watu hapana, si watu wa kawaida, hawa ni mnyama. Yaani wanataka kuizofisha kwa sababu anguko lao ni Chadema kabisa na wanalijua hilo. Umeona? Kula. Hello. Mwe makini. We trust you, Mr. Trump. Hey, hello. We trust you, Mr. Trump. I'm from Tanzania. My name's Rachel Dalwa from Tanzania, but I live in Japan. We want to thank you so much. Government, USA government, to stop government in Tanzania to don't come to USA. And we need you, Mr. Trump, to send a soldier in Tanzania to kick out President Samia Suluhu Hassan. We don't call her president because nobody voted for her. No one. Tanzania, we are like more than 60 million people. More than 60 million people in Tanzania. Nobody voted for her. No one. I think maybe who voted for her, maybe it's her family. I don't think so. Also, her family, they vote for her. I don't think so. She's really, really, really criminal. This is Samia Suluhu Hassan. She's criminal. Everyone, they know that. So please, please, we need you, government in US government. We need you to come and help us. Help US, please. Help us in Tanzania. Come take this woman in office. Nobody wants her. Nobody, really. And I can say that problem Tanzania people, we don't speak English. In Tanzania, we speak Swahili. Swahili is our language. It's first language in Tanzania. Even if I tried, my English is not really perfect, but I try to speak and you can understand me very well. I hope you understand. And in Tanzania, we are more than 60 million people. We love Trump so much. Oh my God. We wish you to be our president. I swear for gosh. We wish you to be our president. We wish you to come in Tanzania to be our president. I think everything will be fine because police, They kill people a lot. Who give them go ahead to kill our people? Is a Samia Suluhu Hassan. She's the one. Also Jakaya Mrisho Kikwete. He's the one as well. Also Paul Makonda. We have also this criminal also, Abdul. This Abdul is the son of Samia Suluhu Hassan. We have a Sumaye. Sumaye has been killed people. Oh my gosh. He never cared nothing. We have a Mafele. Mafele the one as well. We have a Mombo, Mombo, and Momo. IGP Silo. Is many. Which these all people criminal. They are under Samia Suluhu Hassan. Also Jakaya Mrisho Kikwete. So please, we need to come and take these people, please on, go hang them. Really, we don't want to see them forever, forever, forever. They've been killing our people, especially Christian as well. Christian. Can you imagine this Mr. Gwajima, Bishop Gwajima? He's run away. He don't sleep home. They've been home tag his home. Also, we have a Mr. Kitima as well, Mr. Bagonza as well. They want to kill them. Who for them to kill them? Who give them order to go kill them? It's Jakaya Mrisho Kikwete and Samia Suluhu Hassan. They say they need them to see them head. They wanted them to kill them head, that they will be happy for that. And we don't know why they want that. Because I think it's just jealous. I don't know. Because Christian, we don't say we hate Muslim as well, but they kill a lot of also Christian in Tanzania. So, Mr. Trump, we're really begging you, we please you, come in Tanzania, help us. We need your help. We need your help. We need your help. We've been do example is me, I have evidence. When government was kill people, we have all evidence. We've been post on Instagram. My Instagram is Rachel Dangwa as well, and Facebook as well, TikTok as well, the same name, Rachel Dangwa. But also they have a fake account. This government, they put fake account. They call themselves Rachel Dangwa. They think some people who give me evidence, they can forget or go for them account. They can know who give Rachel information. So they try to do that. They block my account more than 120 something. They block my account more than 120 something. It's 126 near to 27 already. They block my account. 127 account they block. I've been opening my account, block account. Because I post evidence, evidence, evidence. And I tell people if they want to go kill people, I tell them, now they come to your home, maybe you are somewhere, run away, they come there, they is blah, blah. I tell it, I have all evidence about them. And Mr. Trump and all government in USA or UK or whatever government you want contract with me, you can come DM, we can contract and communicate, and I can give you all evidence. Thank you very much. We really, really wish government, US government, especially Mr. Trump, you will come and help US, Tanzania. I'm from Tanzania. I live Japan. Thank you very much. God bless. Cheers. We wait your help.
Makonda, umetoka Arusha kwa ajili ya Gwajima. Umetoka Arusha, umeingia leo kwa ajili ya Gwajima. Hata hofu hamna. Viranza wa mwisho nye. Mwachage masuala yenu ya kisenge kisenge kabisa, kubamaza watu kwa mamako zenu.
Jamani, Samia malaya mbovu wewe. Nasikia umeenda kwa Putin kusuguliwa. Acha mauaji wewe kumamako, malaya mchafu wewe. Malaya kunuka, kinembe kunuka wewe cha kutepeta. Umetombwa na kina Paul Makonda, wakina sijui nani, wakina Kikwete, wakina nani, wakina Abduli, mpaka wakina Sumaye wenyewe kutoma na kukufira. Wapi na wapi? Yaani mimi na nyie mpaka mlijue jiji la Afrika. Hivi mnanijua, mnanisikia? Mabamazo ndo kwanza kumekucha.
Mimi ndio Rachel Dangwa mwenyewe. Ukisikia mwingine photocopy, ninatafutwa kama shilingi ya Nyerere. Natafutwa kama shilingi ya Nyerere, niko lele lele mwamwamwa. Mnajeuri mke Japani. Nimekuja Japani mara ngapi? Kuma mako zenu mbwa nye. Samia. Huko unaenda kutobwa na kufirwa na Puti. Atakuingiza mpaka madole ya mkundu kumama.
Wa Tanzania. Yaani hata kabla Trump hajaja, hata kabla Mr. Trump hajaja, Samia mbamazo uko pale pale. Samia nakwambia mbamazo wako uko pale pale. Mshenzi mkubwa sana kabisa. Leo uko na msenge wako huko Ikulu, si unafanya nini? Maana si kwa kushikana mikono huko. Si kwa kushikana mikono huko. Wambura huko Ikulu anafanya nini leo? Na kwa nini umuite peke yake? Kwa nini mnazunguka zunguka huko ndani, mnazunguka zunguka Ikulu yetu, mnazunguka zunguka? Hiyo Ikulu sio mamako Samia na wala sio babako mzazi. Ikulu ni ya sisi wa Tanganyika. Nikikwambia utatafuta pa kunyea ndoo, utakunyea ndoo kweli mama.
Jamani, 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 yule malaya mbovu yuko kwa Puti. Samia malaya mchafu yuko kwa Puti. Nasikia Puti atamtomba, atamfila, atamnyea, atamkojolea, atamfanya kila kitu anachotaka yeye. Kumamako. Tatizo, acha mauaji malaya, acha uuaji. Nitakusema mpaka utoke Ikulu. Si umesema unakimbia Ikulu? Unakimbilia Dubai? Hapo Dubai ni karibu, tutakufuata. Kama ambavyo umetumia tu Japani na wameshinda kunibamaza, nitakufuata huko huko Dubai na nitakubamaza. Siogopi dudu wala mende. Mimi Rachel Dangwa bwana natafuta kama shilingi ya Nyerere, hamjui? Natafutwa kila kona. Queen yuko wapi? Queen yuko wapi? Rachel D. Bwana kuwapeleka ni msebo msebo. Sinyamazishwi na mbwa wala takataka yoyote. Kwa mauaji yaliyofanywa na Samia Suluhu Hassan na Paul Makonda anayofanywa kila siku akina Sumaye, hata Mungu wa mbingu na shuke, hakuna mbwa yoyote wala mavi yoyote wa kuninyamazisha mpaka mfufue watoto mliowazika na mpaka mauaji yaache. Siwaachi leo wala kesho. Kuwapa za uso ziko pale pale na kuwabamaza kuko pale pale. Mziki wangu mnaujua bwana, mziki wangu unachezwa, mziki wangu sio wa kitoto. Na ndio maana watoto wadogo wanazunguka kumtafuta Rachel Dangwa yuko wapi. Wale mamburulazi ma zero brain watatafuta kunitafuta sana. Mimi nipo nimejaa lele lele mwama mwama, niko Japani hapa Tokyo kichijoji. Mna la kunifanya? Hello, joto. Mna la kunifanya? Hamna la kunifanya. Hamna cha kunifanya chochote. Na hakuna mbwa. Nasema tena, hakuna maiti yoyote ya kuninyamazisha. Mpaka Samia uzime wewe kumara mama yako, na wewe Jakaya Mrisho Kikwete, wewe Paul Makonda, wewe Sumaye. Mmepanga kwenda kwenye mkutano wa Chadema, kwenda kuwawekea sumu kwenye nani, kwenye hizo mic. Mmepanga kwenda na sumu za kuspray. Mkome kama mlivyokoma maziwa mama yenu na mama yenu kinembe kunuka Samia Suluhu Hassan. Kumara mama yenu mbwa.
Watanganyika tumuombee sana Gwajima. I say tumuombee Gwajima, wakina Sumaye wako lelelele wanamsaka usiku huu. Hao kenge wanamsaka. Kikwete kweli kaamua anataka kichwa chake na Samia. Halafu leo wananyima kwenda Marekani, wanatokwa povu. Bungeni yule kenga anatokwa povu kwa mnajua mambo ya dini hamna shida hapa sijui na nini. Ndugu Mr. Gwajima anafuatiliwa kila pembe kuu za Tanganyika. Yaani wanawanga mpaka usiku ninavyowaambieni. Wakina Paul Makonda. Kila anapohisi kwamba akiambiwa kwamba yuko hapa. Jana wamemkosa usiku. Leo tena wako njiani. Wako wanamtafuta.
Tumuombee sana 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 kwa kweli.
Ndugu zangu, nimeshatafutwa na kila ego hapa Japani. Wameshanitumia wauaji wa kila design hapa Japani. Abduli kwa Samia kashakuja karibia mara tatu hapa Japani kumtafuta Rachel Dangwa. Wameshanitafuta kwa kila engo, wameshindwa. Wamepanda Samia mkundu umemsimama, matakwa na mnuka ya menini mpaka ameenda kwa puti kufirwa na kutombwa. Sasa ngojeni mtacheka mfe. Nasikia kuna wao wanajitega mama wale wachafu wachafu, wanatengeneza drama. Wanatengeneza drama siku tafuta mama sio vijijini. Mimi ndo mama Rachel Dangwa, mimi ndo mama Rachel Dangwa, mimi ndo lili. Jamani, jamani, mama zangu wako Marekani, wako USA, Kambegi, era. Ambegi. Jamani, msitafute wa mama wenye funza zimewajaa miguuni, wananuka vinembe, wametongwa na kufirwa, hawana mbele wala nyuma, mkaniletea usoni ambegi ambegi ambegi. Kuna TV najua zitasimama. Najua ile TV ya mai ile ambao wale kina mama wale wa maraya, wale maraya wabovu wale. Wale malaya wabovu wale wanaita si mama ntilie mavi. Walinitukana, baadaye Samia akaenda kama kuwaonyesha kwamba mmemtukana Rachel Dangwa, ninashukuru akaenda kukutana nao. Unajua mimi ndio kiki mwenyewe mjini. Sasa nasikia mmetafuta kuna mkakuma mwingine. Wamemuongeza kwenye grupu. Kwamba wao wataenda watatafuta TV, si wataenda wataanza kuongea na yule mwanamke mbovu, si mara gani mchafu. Jamani, ambegi. Ambegi, ambegi, ambegi. Yanayoendelea mtandaoni mimi hayanihusu. Guys. Na huyo mnukakuma aliyetombwa na kufirwa si akatupa bajalalani, simjui. Malaya mbovu Samia au wasagaji wenzio mnaosagana na kutombana siwajui. Kwa hiyo levo zangu msinitafutie mama mwanao mwafunza, miguu imesimama, vidole vimewatoka, si wanauma katapila mlo, msiniletee, siwajui. Hicho chote kutafuta kuninyamazisha mimi Rachel Dangwa, hapana jamani, hapana. Labda mngemfuata my mother ambaye yuko USA, mkasema Rachel tutamkata shingo ukisipokaa kimya. Ninge understand, oh my mom. Lakini hao mama nukakuma, oh mama matilie, wamejazana, mnaambizana, mnakuja kuna Rachel Dangwa. Jamani, mimi ndio kiki mwenyewe, kwa sababu peji zenu zenyewe zimebuma. Mmenifungia akaunti 126. I'm still there. Hamwamini. Kuna muuaji huyu hapa. Huyu naona itakuwa ni wa 10 na kitu ama wa 20 kumtuma Japani kwa ajili yangu, lakini wapi?
Sasa kuna mtu mmoja jana aliitwa mahali fulani,
Ngojeni. Ngojeni, ngojeni.
kwa kisingizio kwamba anatoa nani dili, anatoa dili, lakini kumbe ndo alikuwa anaenda anakamatwa hivyo.
Nini gani tena naongea? Sauti ya kaka Nuruvazi naona iko mtandaoni. Ngojeni, kuna muuaji huyu hapa. Kuna muuaji huyu hapa. Huyu ndiye anategemea kuja Japani. Kwa ngoja niweke nani nitoe. Huyu ndiye ametumwa sasa hivi. Jaribu wewe bahati yako. Ngoja nionyeshe. Huyu msenge huyu. Huyu msenge baridi huyu ndiye anatumwa Japani kwa ajili kuja kunibamaza. Lakini nimemwambia nafika lini airport nimfuate. Yaani when utakuwa airport nikufuate msenge baridi. Huyu anaitwa Fadhili Saga. Fadhili Saga msenge baridi usiye dinda. Unafika lini Japani nikufuate? Wameshatuma watu na watu na watu na watu, mijusi na mijusi, takataka na takataka, basi bado. Kuna malaya wamemtafuta barabarani kwa sijui vichochoroni, amekuja sio anaongeaongea, lakini wapi? Mimi Rachel sinyamazishwi kisenge. Sinyamazishwi kisenge. Nina timu nyuma zaidi ya watu karibia milioni 2, milioni 3 nyuma. Nina watu nyuma zaidi ya milioni 3. Yaani uje tu kwamba Rachel Dangwa bwana, tumetafuta kuna mnukakuma barabarani, kuna mnukambolo ametongwa na kufirwa, wanafirana, wanasagana na Samia, amekuja kukuongelea mimi huyo. Malaya Samia yule pale halali. Malaya wenu yule pale halali. Message zimekuja, kuna msenge kaandika kwamba hata huyo yeye post, mnamjua msenge baridi. Acha kumuongelea mama yetu. Kwa nini unamuongelea mama yetu? Usiache kumuongelea mama yetu wewe.
Ndio mmetafuta mruka kuma barabarani kule, mnakuja kuniambia kwamba nisiongelee mama yenu Samia. Muuaji, mtekaji, una akili kweli timamu wewe msenge? Zinakutosha kweli? Mwambie babako Alisa aliyekuwa na filana na mamako akukojoe msenge baridi wewe. Watanganyika wamekufa zaidi ya ngapi? Nipo kwa ajili ya Watanzania milioni 60. Wale wa nyuma ndio nyie. Sio 60 na kitu. Wale wa nyuma ndio nyie, siko nyuma kwa ajili yenu. Mtu yote ambaye anamtetea Samia kwangu ni abanani. Ni adui yangu namba 1. Uwezi ukamtetea muuaji na baada na anakuja kutukana, never. Una akili timamu na matope. Wewe Abduli Samia Kikwete ndio mnadanganya na kina nani Paul Makonda kwamba mkifanya hivi, mimi huyu Recho Dangwa, mimi huyu hivi, mnanijua, mnanisikia? Mmefunga akaunti 126 na bado mnatafuta drama. Mimi Recho Dangwa, Samia mpaka nikukojoze na dole. Wewe unafirwa bwana, unafirwa na kutomba na una maukima yamekupanda na kushuka. Sio kwangu mimi bwana. Hii namba nyingine uliza uambiwe. Nyota yangu ni Simba, ni lion. Lion ndio kwenye jangwa, yani polini ndio mkubwa, ndio anatawala. Mimi ni tembo, mimi ni chui, mtaniambia nini? Vidampanyi. Mimi nashangaa mtu anakuja DM, oh, usimseme rais wetu, mama yetu. Wewe msenge wewe. Koma kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini, msenge. Koma tena unikomu nikomazike kama ulivyokoma kinembe cha mamako kaburini. Na kutafuta vitu vya nani audio season nini mnaiti pia natuma mitandaoni wapi na wapi. Lazima bwana mtu ujivunie, lazima ujivutie sehemu nzuri. Mimi information hizo zote ananipa ni Samia Suluhu Hassan. Na ndio shoga yangu tunapigaga naye story. Ananimwagiaga, kwa nini asinimwagie? Samia huyo muuaji mtekaji. Ndiye ananipa information zote, ananirukia hapo. Wanataka kumuua nani, wanataka kumteka nani? Ananirushia hapo. Kwa nini Samia asiniambie? Alafu anawachola hivi. Alafu nakuja tu fala moja mbwa mbwa takataka mavi ya kunuka. Unajua wewe chunga adabu yako ikuchunge msenge. Wewe kama umezoea kufirana na kina Abduli wa kina Sumai ambao anakujiza dorera matako huko kwenye peji yako ni furu kuwasifia. Chadema kwanza ndio chama namba 1 Tanganyika hiyo. Mimi chama changu, mimi sio Chadema, lakini chama changu kinaitwa Tanganyika One. Unajua maana Tanganyika One choko? Muulize mamako Samia ambaye alitombwa na kafirana mpaka anafirana na kina Abduli, ambapo hawezi kufirana tena na babake mzazi. Maana umake ule mpaka mezana oli Abduli kazana nani? Ile Abduli samezana na nani? Na Kikwete. Na bado akina Paul Makonda watu wanatombwa, akina Mombo watu wanatombwa hapo kwa Samia. Wakina Kufera watu wametombwa. Na bado hao akina na wanataka kutomba hapo tena, maukimi ndio amejaa hapo. We msenge nini wewe? Achana hii namba nyingine bwana. Hii namba hainyamaziki kiboya. Hainyamazishwi kiboya. Mimi kutumia milioni 100, milioni 50 kumpa mtu bwana information sio shida zangu. Sio shida zangu. Alafu mtu anakuja na funzo, unajua una wapi na wapi. Komeni. Tena mnikome kama vinembe vya mama zenu waliowakojoa na kuwanya. Kumara mamako zenu mbwa.
Watanganyika tumuombee sana Gwajima. I say tumuombee Gwajima, wakina Sumai wako lelelele wanamsaka usiku huu. Hao kenge wanamsaka. Kikwete kweli kaamua nataka kichwa chake na Samia. Halafu leo wananyima kwenda Marekani, wanatokwa povu. Bungeni yule kenga anatokwa povu kwa majua mambo ya dini hamna shida hapa sijui na nini. Ndugu Mr. Gwajima anafuatiliwa kila pembe kuu za Tanganyika. Yaani wanawanga mpaka usiku ninavyowaambieni. Wakina Paul Makonda. Kila anapohisi kwamba akiambiwa kwamba yuko hapa. Jana wamemkosa usiku.
Leo tena wako njiani, wako wanamtafuta. Tumwombee sana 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 kwa kweli. Changanyikiwa kwa sababu wamegawa pesa kwa hawa wanaowaita manini mabeberu. Hasa mnawaita mabeberu, wamekataa kwenda kwao, mnatoka pofu. Wamegawa pesa kwa watu wengi sana kwa kuziba mauaji ya tarehe 29. Wamegawa billions and billions and billions mpaka ICC huko, mpaka mawapi wapi wapi. Ngojeni niwaambieni, kesi zenu ziko pale pale. Samia, kesi yako, yaani wewe ungetakiwa kufanya ni kuja kutubu kwamba nimeua Watanganyika ndugu zanguni, piga magoti garagara, fanya utaratibu, kwa sababu umeua malaki kwa maelfu, sijui ungewalipaje. Umeua malaki kwa maelfu wewe na mabwana zako akina Jakaya, wakina Paul Makonda. Ungekuja ukagaragara ukawalilia Watanganyika, Watanganyika jamani, kwa chini ya miguu yenu. Lakini tungacho tungeomba, onyesha miili ya watoto umeizika wapi. Kama ni Mabwepande, Mabwepande pale umechimba shimo kubwa sana. Kama ni Kawe, Kawe pale umezika wengi sana. Kama ni wapi wapi umezika wengi sana watoto. Mwananyamala hapo maiti zao bado zipo nyingi tu. Mlizika kabla mjajengea makaburi juu. Lakini baadaye mlijengea makaburi juu, lakini mili imeshazika chini. Ni sehemu nyingi sana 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 sana. Tubu, sema ukweli, lakini design yako kusema ukweli, mbamazo wako uko pale pale wa kunyongwa Samia na mabwana zako. Unajilaumu kwamba umelipa pesa nyingi, walikwambia ameisha, hawatawazua tena. Umeshangaa Marekani si Marekani. Hapana, sio Marekani peke yake. Watanganyika hakuna anayekuelewa na hayupo ambaye anaweza kukuelewa. Umeua hawa vijana na bado umesahau kuja kuosha kiuno. Nasema nywi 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 nywi. Leo visa tu mnakaa mnatokwa povu, sio visa tu. Na bado yapo mafere. Hivi ninavyosema, Gwajima anamfuatilia halali baba wa watu. Usiku wa leo wakina Sumai, wakina Paul Makonda namfuatilia usiku wa saa 7 huko toka sijui saa 5 hivi, saa 6, saa 5 na kitu. Hiyo ni saa 7 tuseme dakika 3. Mimi saa 1 dakika 3 hapa. Watanganyika tumwombee sana Gwajima. I say tumwombee Gwajima, wakina Sumai wako lelelele wanamsaka usiku huu. Hao kenge wanamsaka. Kikwete kweli kaamua anataka kichwa chake na Samia. Halafu leo wananyima kwenda Marekani, wanatokwa povu. Bungeni yule kenga anatokwa povu kwa mnajua mambo ya dini hamna shida hapa sijui na nini. Ndugu Mr. Gwajima anafuatiliwa kila pembe kuu za Tanganyika. Yaani wanawanga mpaka usiku ninavyowaambieni. Wakina Paul Makonda. Kila anapohisi kwamba akiambiwa kwamba yuko hapa. Jana wamemkosa usiku. Leo tena wako njiani. Wako wanamtafuta. Tumwombee sana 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 kwa kweli. Ni umeme, nimeona watu wanasema umeme wanakata sana pesa zenu sana. Kwa sababu wanajua kabisa utakaje bila umeme. Vocha, vocha mnaitaga si ndio vocha.
Huko mnabamanzwa na Samia vibaya sana, ni jambazi sugu. Yaani anaangalia sehemu ambapo Watanzania hawawezi kukimbia kununua kitu. Anakuambia Tanzania anapenda mtandaoni, mtandaoni ndo nabamazwa. Kwa nini nisiwabamaze huko? Anawapiga sana huko kwenye vocha bwana. Yaani huyu ni jambazi, yaani sijui. Samia, acha kuibia Watanganyika jamani. Yaani mpaka unaibia watu wa 50,000. Watu wanaonunua vocha, watu umeme huko mnapigwa. Si wameangalia sehemu hapo unajua kabisa sehemu ya nini? Petroli huko, sehemu ya diesel. Yaani wanaangalia sehemu zile ambazo unajua kabisa hapa huwezi kukimbia. Na mnajua Tanzania tuko zaidi ya milioni ngapi? 60 na kitu huko. Sasa fikia wote mkibamazwa inakuwaje hapo? Wana roho mbaya sana watu. Jamani, msinione hivi sijalala toka Ijumaa. Ijumaa sikulala Jumaa nzima, Jumamosi nzima na leo ni Jumapili tena saa 4 za usiku. Nawapenda mjue, ndio maana macho yangu yako hivi. Sio kule mboja, nina mambo mengi. Ukilala taifa unalipoteza. Na ndio maana nimepata chance ya kupigania taifa langu kuacha kazi zote ili niwe na muda. Nikijipa na kazi na ma business guys, hatuwezi kufika tulipofika wala hatuwezi kufika tunakokwenda. Lakini jueni ng'ombe na ule mkia wake tumeshautafuna. Krrr. Krrr. Mnajua mkia mkishautafuna tafuna pia unabakia kutafuna tafuna. Ah, jamani. Samia, wewe Kikwete, wewe kikojozi, wewe Paul Makonda kikojozi, nina wazungu lakini nawaangalia. Msichukue picha video za mwaka jana na kuposta kuandika vitu vya nonsense. Msidanganye Watanganyika kwa maneno zenu. Ongeeni vitu vya uhalisia. Maisha ndio haya haya. Fuck you motherfuckers.